Kwa majina naitwa Charles Josephat Agustino Ayo, ni mwananchi ninayetoka kata ya Ambureni na pia ni kijana ambaye kwa kweli huyu kijana aliyekuwa ndani ya nafasi ya ubunge aliweza kututumia vibaya kwenye nafasi yake katika utawala wake. Jambo la kwanza kubwa, nampongeza sana, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuongoza nchi na kutuweka sawasawa na kuwa na amani mpaka sasa hivi. Shukrani ya pili pia itaenda kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge. Mheshimiwa Spika wa Bunge amefanya jambo kubwa na jema sana. Kwa sababu jambo la kwanza, huyu kijana mwenzangu ametudhalilisha sana vijana wa Kimeru. Jambo la kwanza, tumemchagua kwa kura, ila tatizo jingine kubwa alilolionyesha kutudharau rika la hiyo. Kwanza amekwenda kutufanyia mpango wa kutokuwa na mtoto ambaye si Mtanzania, ni Mmarekani. Hilo ni kosa ametufanya sisi vijana wa Kimeru. Ina maana kwamba mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki kwa taratibu za uhamiaji inamaanisha ya kwamba mke wake angetakiwa ajifungulie mtoto wake hata Muhimbili pale, lakini ameona sisi Wameru tumekuwa ni vijana tu wa propaganda za kutuambia tukomae makamanda. Sasa tunakomaa kama mahindi ya njano ya lishe. Sasa hivi hakuna kukomaa. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mwanaume ndani ya jimbo hili, ndani ya wilaya hii, ambaye mwanaume huyu sio mwingine ni kaka yetu, kijana mwenzetu Jerry C. Muro, ambaye amekuwa ni mkuu wetu wa wilaya na pia amechukua nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo hili kuanzia alipokuja ndani ya miezi 6 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ninaomba iwe rai tu kwa Watanzania wenzangu ya kwamba siku zote hata shuleni ukiwa uendi shuleni, unasoma form 1, form 2, umefika form 3, uendi shule, kuna mahali panafika sasa kwamba mkuu wa kiongozi wa shule lazima kuandikie barua aidha wazazi kuja shuleni kwenye kikao ama kuweza kufukuzwa shule. Namshukuru Mheshimiwa Ndugai kwa kuweza kufanya kazi moja ya kumuondoa mtoro bungeni ambaye anakula mshahara unaotokana na sisi, kura zetu, na anakwenda kupata posho akiwa kwenye bunge, lakini sasa akaona akae mwaka mzima vikao vyote asiwepo bungeni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge na vile vile tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5. Mimi kwa machache hayo ninaomba tu niweze kuwaambia vijana wenzangu, zoezi la kukomaa limeshamalizika. Sasa hivi tunakwenda kuchapa kazi tu. Kwa hiyo hapa tunachokifanya, hata wazungumze namna gani, afanye nini, kama ameondoka ameshinda kwenda shuleni kwenda kutufanyia kazi tuliomtuma, basi tumemwambia basi na mheshimiwa mkuu wa wilaya afanye vifuatavyo kwa huyu bwana mdogo huyu. Sasa hivi sio mbunge tena, amechukua mashamba ya watu kwa kupewa ndani ya wilaya hii, anafuga nguruwe katikati ya miji ya watu. Sasa miradi hii yote ikachunguzwe na mashamba haya yanayomiliki na viwanda alivyonao vidogo vidogo vya kutengeneza dawa ndogo ndogo za mapembejeo za kilimo binafsi kwenye nyumba za watu, achunguzwe, afanyiwe kazi. Hapa ni kazi tu. Kauli mbiu yangu, mabadiliko tumwachie kinyonga, hapa ni kazi tu.
Mbunge anafanya nini nje ya nchi kwa muda wote huo? Nikaambiwa amepeleka mke wake akajifungue Marekani ili mtoto wake apate uraia wa Marekani. Sasa nikasema ni namna gani Nassari ametudhalilisha kama Watanzania, kwa sababu sifa ya kiongozi ya kwanza ni uzalendo. Sasa kama unakosa uzalendo mpaka unachukua mtoto unaenda kumpeleka mwanamke nje akazalie nje ili mtoto apate uraia wa Marekani, maana yake una uzalendo na taifa lako ulipendi. Na hii inatuambia kwamba pia Nassari haipendi Meru. Kwa hiyo tumemchagua mtu ambaye hakuwa na mapenzi na watu wa Meru. Lakini mimi nina tatu, niendelee kushukuru kwamba kweli muomba Mungu hachoki, kwa sababu hata pamoja na kutokuwa na mbunge tumekuwa na viongozi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais ambao wametusaidia kukava nafasi ya mbunge. Kwa hiyo mkuu wetu wa wilaya na mkuu wa mkoa wameweza kutusaidia hasa kwenye harakati za kujenga vyumba vya wanafunzi kutokana na uhaba wa madarasa uliojitokeza Kwa sababu wilaya ya Meru imefanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la 7 mwaka huu uliopita. Kwa hiyo tumeendelea kuwa na ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mkuu wa wilaya, jambo ambalo limetupa faraja pamoja na kutokuwa na mbunge. Lakini niwaambie nini watu wa Meru leo, ngoma ya watoto huwa haikeshi na mmeona wenyewe. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye uchaguzi huu mdogo wa kujaza nafasi ya mbunge, tuwe makini, tukachague mtu ambaye anaweza kuipenda Meru kwanza na anaweza kuwa na uzalendo, ambaye ni mtu ambaye anaweza kutusaidia, lakini yao yanatoka kwenye chama tawala ambacho ndicho kinaweza kuongoza serikali. Baada ya kusema hayo,
Awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Spika Job Ndugai kwa jambo alilofanya siku ya jana kuhakikisha kwamba anaitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo hiyo katiba wanaolia nayo upinzani wameshindwa kuisimamia vilivyo, lakini nimpongeze Mheshimiwa Spika kwa kuhakikisha kwamba anaisimamia na kuweza kuitendea kazi ili heshima iweze kurudi ndani ya nchi yetu. Awali ya yote nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba anamweka mtu makini ndani ya bunge letu mwenye uwezo wa kuisimamia katiba na kuilinda. Ndiyo maana hata leo mbunge wetu amepoteza sifa ya kuwa mbunge kwa sababu ya kutokuhudhuria vikao vitatu mfululizo. Hilo ni jambo ambalo linapaswa kufanywa na viongozi wote wa kiserikali, hata kama ni madiwani, ni mashahidi. Usipohudhuria mikutano mitatu kwa mfululizo unapoteza sifa ya kuwa diwani. Inakuwaje mbunge anafanya kitendo kama hicho halafu aachwe? Wana Arumeru tulikosea, niombe tufanye maamuzi sahihi ili tuweze kufikisha ndoto zetu mahali ambapo Mungu amekusudia. Asanteni. Jina langu naitwa Michael Rushaeli Palancho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.